Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Diamond Platnumz Chibu D Chibudenga Simba pamoja na mpenzi wake bwana ZUCHU Zuhura Kopa. Kwa sababu kuna jamani, kuna watu ambao wanaamini hawa watu ni wapenzi, lakini mimi kuamini kwangu ni ngumu sana, kwa sababu naona kama tu ni tuna msanii wake. Sometimes pia nikienda kwenye familia wanavyosema kina Isima, kina Mama Dangote kwamba hapana jamani, wale ni mtu na bosi wake. Nikirudi kwa ZUCHU hajawahi kukiri, Diamond Platnumz hajawahi kukiri hilo, japo matendo yao sasa ndo anachanganya, anaonyesha kabisa hawa ni wapenzi. Lakini wacha tu twende hivyo hivyo jamani, hawa ni wapenzi. Na jana niweza pia kuletea jamani habari kwamba kati ya Harmonize na Kajala Masanja, Diamond na ZUCHU, nani ambaye kapo gani ambao ni bomba? Naona comment karibia zote sasa hivi kuna comment kama 100 na zote wanadai ni Diamond pamoja na no, ni Harmonize pamoja na Kajala Masanja ndo kapo pendwa na bora, lakini ya Diamond pamoja na ZUCHU sio kweli. Anasema waendani, ZUCHU ni mbaya, ana sura mbaya. Diamond Platnumz si wa kuwa na ZUCHU, mara sijui ni nini. Diamond ana wanawake zake bwana. Lakini Mwijaku alisema kwamba mimi nawaambia kama uongo, Diamond Platnumz atacheza na wanawake sana, lakini mtakuja mshangae mwanamke ambaye atakuja kumwoa Diamond atakuwa ni wa kawaida, na kila mmoja hata zania kwamba huyu ndo atakuja kuwa mke wa Diamond Platnumz, kwamba huyu ndo amekuwa mke wa Diamond Platnumz. Kwa maana yake Mwijaku aliwahi kuliona hilo kwamba mwanamke wa Diamond Platnumz atakaye kuwa naye maisha yake yote, watu wanaweza kumshangaa sana. Watu wanaweza kumshangaa sana. Lakini pia watu wengine wanasema Diamond Platnumz ameamua kuwa na ZUCHU kwa sababu ya nyota ya ZUCHU. Ni kadada ambako kana nyota kali, kana pendwa na nini, mziki muda mfupi kamekuwa kakubwa na nini, yani vitu fulani fulani tu hivi ambavyo Diamond mwenyewe anaona yes, aka ndo kanamke kakuwa nako. Moja kati ya kauli ambayo Diamond Platnumz ashagawahi kuisema ni kwamba jamani, kuoa naoa soon, lakini sasa mwanamke jamani, hata ambaye nitaenda kumuoa natafuta mwanamke basi ambaye ana nyota, nisije jamani nikaingia kwa mwanamke ambaye hata mziki wangu ndo unakufa unaisha kabisa. Bora nitafute mwanamke anasema ambaye kidogo hata nikija kutangaza kwenu anakuwa na nyota na ng'ara na nini, unajua zile mambo anakuwa ni bulbul. Sasa hivi ndio maana ameenda kwa ZUCHU kwa sababu ana nyota. So Diamond Platnumz kuna video yake hapa ambayo imeweza kupostiwa bwana, ikimuonesha akiwa amevaa t-shirt, na ile t-shirt bwana kuna picha ya ZUCHU. Kuna kwenye ile t-shirt kuna picha ya ZUCHU. Tuangalie jamani hapo video alafu tusome maoni ya watu hapo wanasemaje. So kama hivyo tumetoka kuangalia, unaweza kuona jinsi gani ambavyo mapenzi yao yanazidi kuwa ya moto kila siku. Ya, mpaka kitendo cha kuanza kuvaa nguo ambazo zinaonyesha picha zao, maana yake ujue hapo penzi liko hot kweli kweli. Watu wanasema kwamba Harmonize pia adunde na Anjella. Harmonize pia adunde na Anjella. Lakini Harmonize naona yeye hawezi hilo bwana, kwa sababu kuna Kajala wake tena na nini, sasa akionekana na Anjella vipi, wapi na wapi. Kwa hiyo Diamond Platnumz anaonekana anampenda pia ZUCHU sana, ndio maana ameweza kuprint picha ya ZUCHU kwenye t-shirt yake. Baada ya kuweka vile kuangalia video, huyu hapa anajiita It's Rocks, kaja akasema kwamba anajiita Deo, anamwambia kwamba It's Rocks, lini utaniprint na mimi? Mwingine akaja Nana anasema kwamba tutaona mengi sana mwaka huu kabla hujaisha. Anajiita Nana Low. Anasema tutaona mengi sana mwaka huu kabla haujaisha. Anajiita Ali Walida akaja akasema kwani ZUCHU kampanini huyo kijana? Kwani ZUCHU kampanini huyo kijana? Na hajampa chochote, amempa tu vile ambavyo wanawake wengine wote wanatoa. Sema ndo hivyo sasa, kijana kashikwa kashikika. Wanasema Wazanzibari si watu wa kuendea hovyo bwana. Wale watu wanajua mapenzi si kitoto. Watanga wakalale kwa Wazanzibari. Watanga hawana lolote, si chochote kwa Wazanzibari. Unaona bwana. So inasemekana kwamba Zanzibar kule mapenzi kule ndo yamezaliwa, achana na Tanga. Au tuseme tu kwamba mwambao mwa bahari pote waga ni sehemu ambazo zinasifika sana kuwa na aina fulani ya mapenzi ambayo ni ya moto. Kuanzia Mombasa kule Tanga, nenda visiwa vya Unguja, Pemba, nenda Nyasa kule, ingia pote huko, ingia pote Zanzibar. Unaona bwana, mwambao mwa bahari waga ni moto sana. Enda mpaka Uarabuni kule manake, au sio? Pote huko pia wanasifika ni watu fulani hivi ambao wanafahamu mapenzi sana. Huyu akaja akasema kwamba kila mtu na comment yake, zingine zinafanana, Simba anawatesaga sana nyie. Mwingine akaja akasema kwamba kamuiga Harmonize ameishiwa. Anasema kwamba ameishiwa mwamba kabisa, ameanza kumuiga mwanafunzi wake. Mwingine akaja akasema yani kachunda, kwa sababu kwamba pumbavu, kila kitu ni Harmonize kwamba kila kitu Harmonize amekuroga nini? Huyu akaja akasema kwamba amemuiga kwa lipi sasa? Diamond alianza kuvaa t-shirt yenye jina la Wema miaka 7 iliyopita. Mwingine akaja akasema angekuwa kachunda usingeleta shobo za kumuongelea. Mwingine akaja akasema ukweli ndo huo, anasema hutaki jibebe mjinga wewe. Huyu akaja akasema bogazi mwenyewe, mshamba wa mapenzi wewe. Nenda katafute Diamond na Wema miaka hiyo. Diamond amevaa sana t-shirt zenye picha za Wema. Akaja akasema kwani unaturudisha nyuma kwa Wema na wakati tuko kwa ZUCHU? Ukweli usemwe bwana, amemwiga Harmonize. Akaja akasema Diamond sio mshamba mapenzi kama huyo chitoholi wenu. Mwingine akaja akasema kamwiga Harmonize. Akaja akasema kapimwa akili wewe mjinga mkubwa. WCB. Akaja akasema Diamond alianza kuvaa t-shirt za picha ya Wema miaka 7 zilizopita, kipindi hicho huna hata smartphone, mpumbavu mmoja wewe. Akaja akasema kwani sasa hivi ana smartphone? Ana screen touch. Jamani. Mwingine akaja akasema kwamba naomba username ya ZUCHU Snapchat. Mwingine akaja akasema kwamba amevalishwa au. Mwingine akaja akasema hakuna jipya amiga kwa Konde Boy. Mwingine akaja akasema Diamond alianza kuvaa t-shirt. Naona huyu jamaa amefanya kazi ya kuwajibu wote ambao wanamtukana Diamond Platnumz na kusema amemwiga Harmonize.